Unaenda kumapproach mwanamke alafu akakukataa. Nataka nikupe njia ambayo unatakiwa kufanya baada ya kukataliwa. Kwa ujue kitu kimoja kwamba kukukataa kwake kuna maana nyingi sana. Haimaanishi wewe sio labda sio mzuri au na kasoro au na kitu fulani ambacho sio sawa. Hapana. Kuna sababu nyingi, japokuwa na hiyo inawezekana ikawa ni mojawapo. Labda una kasoro fulani ameiona kutoka kwa, hajavutiwa na wewe. Lakini mara nyingi inakuwa sio kwamba hiyo tu, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo unakuta wanaume wengi tunakuwa tuna tabia kwamba umevutiwa na mwanamke lakini unaogopa kwenda kumtongoza, unaogopa kwenda kumapproach. Lakini nikija ningekuuliza kitu gani ambacho unaenda unachokiogopa mpaka kinakufanya usi approach, wewe mwenyewe utabaki unastaajabu, kwa sababu kitu ambacho yani kitu ambacho ni kinatia hofu sana ni kusema hapana, basi. Hamna kitu kingine. Hawezi akakupiga kisu, hawezi akakutemea mate, hawezi akafanya kitu kingine. Ni yeye kusema hapana ndio tunachokiogopa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo hai make sense. Kwa mwanamke akikukataa, jambo unatakiwa kufanya ni ku move on faster. Yaani ni kukubali ile hali ya kukataliwa chap chap na kusonga mbele. Usitengeneze ile hali ya kuendelea kubembeleza. Yaani kwamba umeenda umetongozwa, mwambie bwana mwanamke anakupenda na nini, afu mwanamke akakukataa kabisa, yani kuonyesha kwamba no, siko tayari. Usiendelee kwamba tena unajiweka tena maeneo aliyokuwa yupo huyo mwanamke, labda unajaribu kumpelekea vizawadi, unajaribu kutokea kwamba labda hakumaanisha. Na kuna wanawake wengi hata ukiangalia TikTok huwaga wanasema kwamba sisi mara nyingi tunapokuwa tunakukataa tukujaribu kwamba endelea kufukuzia. Okay. Kwa ajili gani mimi nakushauri kwamba ukikataliwa move on au upige hatua uendelee haraka? Nakwambia hivi na maana yangu. Sio kwamba ukiendelea kubembeleza na kuendelea kukaa, kuendelea kufukuzia utapata, unawezekana ukapata. Kwa sababu kuna kanuni moja ambayo inasema kwamba hata wafanyabiashara wanaitumia sana kwamba bidhaa, unapoona bidhaa, mteja anapoona bidhaa mara kwa mara, matokeo yake baadaye anatokea anaipenda hata kama alikuwa haipendi. Muda unavyozidi kwenda, jinsi anavyokuona mara kwa mara, consistency au ile juhudi yako inaweza ikakupa mwanamke. Inawezekana kabisa kuelezee hii juhudi inaweza kukupa mwanamke, afu nikuelezee madhara ya hii juhudi. Kwa nini nakushauri ukikataliwa move on haraka, usiendelee kufukuzia. Mwanamke anapokuwa amekukataa, kuna vile vitu ambavyo ni vya juu juu, au Kiingereza wanasema superficial, ambavyo ameviangalia kutoka kwako, labda sometime hivyo ndio vimekufanya asikubaliane na wewe. Mfano muonekano wako unaweza kuwa hujamvutia, yeye alikuwa anapenda mwanaume mrefu, ila wewe sio mrefu. Yeye alikuwa anapenda mwanaume mwenye confidence, ila hauna confidence. Alikuwa anapenda mwanaume mweupe, wewe ni mweusi kama mimi. Alikuwa anapenda handsome, una kichwa cha ubuyu kama changu. Kwa hiyo anakuwa anakukataa, lakini hajajua karakta yako, hajajua sifa zako nyingine. Umeona? Sasa unaweza kumpata kwa kuwa na ile juhudi ya kumfukuzia, lakini juhudi hii wanaume wengi hawajui kuiapply, hawajui kuitumia hii kanuni. Kwa matokeo yake wanaenda wanapigwa, yani wanatumiwa, mwanamke anakutumia, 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 anakutumia. Ndio maana sishauri wanaume wengi, sishauri wanaume au sishauri subscriber wangu unayenifuatilia upite njia hii, kwa sababu ni wachache sana wanaweza kujicontrol, kuzuia mwanamke asikutumia wakati unatengeneza hii juhudi au wakati unamfukuzia. Japo unaweza ukamfukuzia na ukampata, na hiyo ni uhakika. Unaweza ukamfukuzia mwanamke ambaye hajawahi kukupenda kabisa, ukamfukuzia baadaye ukaja kumpata, unawezekana kabisa. Lakini katika kufukuzia kwake ni wanaume wachache wanaweza ku maintain ile frame yao, mwanamke asikutumie. Wengi waga mnaangukia kwenye kutumiwa, yani wakati mwanamke amekuweka pending, wakati unaendelea kumfukuzia, mwanamke anakuwa anakutumia. Anawezekana akawa na mwanaume anayempenda, yuko naye kwenye mahusiano, lakini yule mwanaume kuna vitu hampi. Kwa hiyo anakuwa wewe ndio unakuwa unavifanya vile vitu, yaani unamsaidia mwenzio kazi, unamsaidia mwenzako majukumu yake. Show ambayo mwenzako anapata for free, wewe unaweza kuja kuipata kwa mara moja kwa mwaka, tena ukailipia hata zaidi ya ile calculation ile. Tukipiga hesabu kipindi umefukuzia na gharama uliyoweka pale inaweza ikafika mpaka milioni 5, ndio unakuja kupata show hii. Lakini inawezekana akawa yuko jamaa hapa ambaye mwanamke amemuelewa, kila siku jamaa anapiga show for free. Ndio maana nawakataza wanaume, yani nawakataza wanaume ambao wanataka kupata ushauri kutoka kwangu, usifukuzie. Unaweza kuwafukuzia. Njia sahihi ya kufukuzia ni kwamba umaintain frame yako, usijaribu kumpendeza mwanamke, ila jaribu kutokea mara kwa mara kwa huyo mwanamke. Ndio maana sikushauri. Kuna kipindi katika ukuaji wetu unaweza kukuta ulikuwa umeingia kwenye mahusiano na mwanamke, mwanamke anakupenda sana, mwanamke mwaminifu sana, mpaka unaambia washikaji zako, yaani mimi huyu mwanamke naweza mpaka nikawapa namba yake, hamna mtu anaweza kumgonga au hamna mtu anaweza kutembea na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ananipenda sana. Usije ukafanya hilo kosa. Mwanamke anaweza akawa anakupenda sana, lakini akitokea mtu mwingine akawa na juhudi, yani akaweka juhudi ya muda mrefu ya kufukuzia, anawezekana mwanamke wako akakusaliti. Ni mbaya, lakini ni kweli, yani juhudi. Ndio maana kama uliangalia kwenye video zangu za zamani, kabisa zilizopita, nilikwambia sio jambo zuri sana mke wako kuwa ameajiriwa, kuwa anaenda kufanya kazi ya mtu mwingine. Kuna kitu nilikuwa nakimaanisha pale kwamba yule mwanamke anavyoenda eneo la kazi, inawezekana wewe mlikuwa mnapendana kweli na anakupenda na ni mwaminifu sana kwako, lakini kutokana na ile eneo, wale watu wanakutana nao kila siku, consistency. Kuna mwanaume anaweza kana alimtongoza pale siku ya kwanza akamkataa, lakini kwa sababu anamuona kila siku, anaanza kumuona kila siku kila siku. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu ambao kama labda wewe ni mfanyakazi, mtoto wa kiume, umeenda kufanya kazi sehemu, au kipindi umeenda shule. Hebu ngoja nitoe mfano wa shule kwa sababu wengi mmepitia shule, tumepitia shule. Unaweza mkawa labda mmeenda shule labda boarding, boys tupu tuseme. Kipindi umeenda pale shule, kuna mtu ambaye alikuwa ni adui yako, hamuelewani, hampatani, lakini unaweza kujikuta mpaka mnakuja kumaliza shule, yule ndo amekuja kuwa best friend wako. Au inawezekana kama kuna mtu ambaye mlikuwa mnaonana kipindi unaanza naye, unaanza kazi eneo fulani, kuna watu ulikuta tu automatic mko nao karibu na mnaelewana, lakini kuna mshikaji ambaye inawezekana yeye alikuwa labda kitengo tofauti, hamuelewani, yani unaona kabisa huyu jamaa ipo hivyo, yani mimi sijisikii kwamba ninaelewana naye, lakini ikatokea labda mkaekwa kitengo kimoja, mkakaa muda mrefu sana iko kitengo, mkaja mkakwaruzana, mkapatana, mkakwaruzana, mkapatana, baadaye mnaweza mkashangaa mkaja kuwa ma best friend, afu mnaelewana kuliko kawaida. Mpaka mtu akikukumbusha, bwana, unakumbuka kipindi kile unakuja ulikuwa labda unanikaushia nini, unabaki unadua kwamba da, ila kweli imekuwaje? Ni kwa sababu ya consistency. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza hiyo na ukamteka mwanamke, mwanamke amekukataa na ukamfukuzia muda mrefu, ukatengeneza consistency nzuri, kuonekana mara kwa mara, akawa anakuona mara kwa mara, mara kwa mara, akakutambua, akaona ule, kama nilivyokuambia, mwanaume unabidi uwe na structure, uwe na mfumo, uwe na tamaduni yako, uwe na utambulisho wako, ile identity yako akawa anaiona mara kwa mara. Baadaye akatokea akakupenda na ukashangaa, baadaye mkaja mkaelewana naye vizuri tu. Lakini hasara yake ndio kama hivyo, wanaume wengi wanashindwa ku maintain frame zao wakati wanafukuzia. Kuna mtu mwanamke anakutumia, unashindwa kumkatalia vitu kwa sababu unakuwa unampenda, na ukiwa unampenda unavaa miwani ya hisia. Ukishavaa ile miwani ya hisia huwezi kukubali uhalisia unaokuwa unatokea. Wengi mnaangalia video zangu wanaume, sio kwamba haya mambo naongea ni mageni kwenu, lakini hapana, ukishaingia kwenye kumpenda mwanamke, yani kuna miwani fulani napenda kusema kutumia mfano, unakuwa umevaa miwani fulani nyeusi, ile miwani ni ya hisia, huoni yani uhalisia. Unaweza kuona mwanamke anaweza akakuonyesha kwamba sikupendi, lakini kwa sababu umevaa ile miwani ya hisia unakuwa huoni, yani huoni mpaka mtu aliyeko nje ndo anakuwa anaweza kuambia bwana, huyu anakutumia.
Kwa hiyo katika kufukuzia kwako ni rahisi sana mwanamke kukutumia kwa sababu unakuwa umempenda. Ndio maana sishauri, japokuwa hii njia inaweza ikakupatia pia mwanamke. Umeona? Na pia athari nyingine ni kwamba wanawake wako wengi. Kwa ajili gani unahangaika? Sasa sawa, yani magari yako mengi, umeenda kwenye yadi yako na magari mengi unaweza kutumia, lakini unaenda kuchukua gari ambalo starter yake ni mpaka watu wakusukume. Why? Wakati magari mengi, kungekuwa labda hii dunia wanawake wako wachache, ningesema sawa ufukuzie, lakini wanawake wako wengi. Kwa nini unataka kwenda kupoteza muda mwingi kupata, wakati una uwezekano wa kwenda kumpata mwanamke ambaye muonekano wako, kila kitu chako kikamvutia? Kwa hiyo kwako kunakuwa kuna urahisi. Ndio maana napenda subscribe wangu, twende hii njia nyingine rahisi. Mwanamke anapokuwa amekukataa, usipoteze muda, move on. Na kama umegundua mara nyingi ukipokea jibu, ukipokea kukataliwa vizuri, yani uka accept ile hali ya kwamba okay, nimekuonyesha kwamba nakupenda afu umenikataa. Ukionyesha umepokea ile hali yako ya kukataliwa vizuri, mara nyingi hao wanawake wanakuja wanakutafuta tena. Mimi ishanitokea, sio mara moja, sio mara mbili, na approach mwanamke, unamapproach, unamtongoza, anakukataa. Lakini unavyopokea kule kukataliwa, hupokei kwa masononeko, unapokea kwa moyo mkunjufu kwamba it's okay, I understand, naelewa. Una move on. Ukimove on unashangaa baadaye mwanamke anakutafuta. Hivi kweli ulikuwa serious? Ulikuwa serious kweli? Hautanichezea kweli? Yeah, the way unavyopokea vizuri. Sasa mwanamke kwa mfano kama akiwa amekukataa afu kachukua uamuzi wa kumove on, anapokuja tena kwa mara nyingine kwamba okay, nimekufikiria, nimeona tuendelee. Pia ukiingia naye kwenye mahusiano safari hii, usijaribu tena ku lower standard zako. Yaani usijaribu kujishusha, yani uanze kumtumikia sana yule mwanamke. Wewe jitahidi ku maintain vile vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji kwenye mahusiano, kwa sababu kuna mwanaume ambaye ukiona kwamba ulikataliwa afu mwanamke kaja akakurudia kwamba nataka mfanye tena mahusiano, unahisi kwamba usije kumpoteza, kwa hiyo unakuwa unaanza kumtreat tofauti. Umeona, anakuja anakutesa. Kwa hiyo ni bora hata kama ulimtongoza akakukataa alafu akataka kurudi tena, ni bora uachane naye, ni bora usonge mbele, tafuta mtu ambaye utamapproach atakukubali. Na kwenye kuapproach kwako mwanaume unatakiwa uwe makini sana. Wanaume huwaga tuna ile tabia kwamba tuna approach, yani hatujamaanisha, yani mguu nje mguu ndani, kwa ile kwamba nikikataliwa nisiumie. Kwa hiyo unatongoza lakini ni kama vile una doubt, yani mwanamke unamuona yuko pale lakini unapomtongoza ni kama hujiamini. Hiyo pia inaweza kukupelekea mwanamke akakukataa wakati anakupenda, kwa sababu anaona kabisa huyu jamaa anavyonitongoza ni kama vile ananijaribu. Hayuko serious, haamini kile anachokifanya. Mwanamke anaona kabisa huyu jamaa ni kama vile ananibipu. Kwa hiyo anakukataa ili kuepuka na yeye kwamba nisije nikakukubali afu kanikataa na wewe. Kwa hiyo unapoenda kumapproach mwanamke ni bora uende 100% ya 100. Namaanisha nini nikisema 100% ya 100? 100% ni mfano upo sehemu ya wazi au ni mtaani, mtu anatembea mbele yako alafu ameangusha pochi ya hela. Unapookota ile pochi kwenda kumpelekea yule mtu, japokuwa humfahamu, lakini unampelekea kwa ujasiri, kwa sababu unaamini kwa vyovyote ataenjoy kile kitu ambacho unaenda kumwambia. Hivyo hivyo ndio unatakiwa kwenda kumapproach mwanamke. Yaani hapo unakuwa umeenda 100% ya 100. Lakini usiende kama vile una beep. Of course utakataliwa.